Mheshimiwa Spika, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutufikisha siku ya leo kuweza kutimiza wajibu wetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru wananchi wa jimbo la Nzega kwa imani walionipa ya kuwaongoza katika kipindi hiki, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sehemu kubwa ya yale tuliyowaahidi katika uchaguzi wa mwaka 2015 tumeyatekeleza, na kwa niaba yao niwashukuru kwa dhati kabisa Waziri wa Nishati na Madini, Waziri wa Nishati, Waziri wa Maji kwa mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria. Naishukuru sana serikali kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nzega katika utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, nitumie nafasi hii kukupongeza wewe kwa dhati kabisa kwa uongozi ambao umetupa katika kipindi hiki ndani ya bunge letu tukufu. Umekuwa kiongozi wa bunge, lakini vile vile umekuwa kaka na umekuwa rafiki. Nimshukuru sana naibu spika, nimshukuru kwa ushirikiano ambao amekuwa akinipa mimi binafsi kama ndugu yake wa karibu na uongozi ambao amekuwa akinishauri kwa kipindi cha miaka hii mitano. Mheshimiwa Spika, nataka niseme jambo moja tu. Kwanza, nataka nitumie nafasi hii kumtia moyo wa dhati kabisa Mheshimiwa Rais. Historia yoyote ile katika dunia letu, Mheshimiwa Spika, imeonyesha kwamba viongozi wengi wanaokumbana na changamoto nyingi ndio viongozi ambao huacha alama. Mheshimiwa Rais amekumbana na reforms kubwa ambazo ameweza kuzifanya katika nchi yetu, na reform hizi zimeweza kuleta maumivu ya muda mfupi, lakini ninaamini kwamba miradi na mipango ambayo serikali imekuwa nayo katika kipindi cha miaka mitano na kumi, kwa kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake, akimaliza mwaka 2025 ataacha alama ambayo itaendelea kukumbukwa katika historia ya nchi. Mheshimiwa Spika, la mwisho nimalizie kumshukuru kwa dhati kabisa waziri wangu ndugu Asunga. Amekuwa kiongozi kwangu, amekuwa kaka, na namshukuru pacha wangu ndugu Mgumba, amekuwa kiongozi kwangu na kunishauri. Na washukuru viongozi wote wa wizarani kwa msaada walionipa katika kipindi kifupi hiki ambacho nimetumikia nafasi ya naibu waziri. Mheshimiwa Spika, naomba nijibu hoja za waheshimiwa wabunge kama ambavyo wame raise hoja zao ndani ya bunge. Kwanza, Mheshimiwa Spika, hoja nyingi zilizotolewa na waheshimiwa wabunge ni hoja za msingi ambazo sisi kama wizara tunazipokea na tutaendelea kuzifanyia kazi kuboresha sekta ya kilimo. Hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Magdalena Sakaya inayohusu sekta ya tumbaku. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba sekta ya tumbaku imekumbwa na changamoto. Ni kweli kwamba tulipoingia katika msimu uliopita kulikuwa kuna zaidi ya tani milioni 12 za wakulima ambazo zilikuwa hazina soko. Lakini ni wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kitanzania ambao Wizara ya Kilimo iliwapa kibali ndio walioweza kupull out mazao yote yaliyokuwa hayajanunuliwa na makampuni matatu ambayo kwa muda mrefu ndio yalikuwa yameshikilia sekta ya tumbaku. Makampuni haya ni makampuni kama Magefa, kampuni kama Grand Tobacco na kampuni zingine. Na kwa nini tumefungulia sekta ya tumbaku kuruhusu wafanyabiashara wadogo wa Kitanzania? Ni hatari sana sekta nzima kushikiliwa na foreign companies. Ni vizuri tuanze kugroom wafanyabiashara wa ndani. Na sisi kama wizara, hatua ya kwanza tuliochukua, wafanyabiashara hawa walienda kutafuta masoko nje. Sisi tulichokifanya kama wizara ni kuwaunganisha wao na financial institution. Wamechukua zaidi ya tani milioni 11 kilo milioni 11 ambazo zilikuwa hazina soko. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, Mheshimiwa Spika, moja ya zao ambalo bado tunalie, na mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu huko mbele, moja ya sheria ambayo tunatakiwa kuibadilisha ni sheria ya tobacco. Haiwezekani zao lina grade 67 na bado kuna grade inaitwa reject ambayo mkulima anatakiwa akatupe. Kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeuza tumbaku inayoitwa reject kwa shilingi 500 ambayo miaka yote ilikuwa inatupwa. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Magdalena Sakaya kwamba wafanyabiashara wa kampuni ya Magefa kufika siku ya tarehe 24 watakuwa wamemalizia tumbaku zilizokuwa zimebaki ambazo ni tani 1020 za mwaka jana. Na sisi kama wizara, ili wanunuzi wasitengeneze cartel, tuliamua kwamba tumbaku ile yote baada ya wao kusaini commitment tukaihamishia Tabora, ili wanunuzi utakapofika wakati wa kununua wasiseme tumbaku ya mwaka huu imechanganywa na ya mwaka jana. Kwa hiyo tumeamua kuiweka Tabora na tumewaunganisha na CRDB Bank Na NMB, na sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho za maongezi. Dola 600,000 hizo zitalipwa siku ya tarehe 24 na wakulima hao watakuwa wamepata soko. Wakulima wa wilaya ya Serengeti kwa miaka 2 wamehangaika na zao la tumbaku la wilaya ile, lakini walioenda kulinunua zao hili ni hawa wafanyabiashara wa Kitanzania. Tuwatie moyo, jukumu letu kama serikali ni kuwasaidia kuwaunganisha na taasisi za fedha. Mheshimiwa Spika, kuna hoja imesemwa na waheshimiwa wabunge, hoja ya stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, kwanza ni vizuri sisi ndani ya serikali na wenzetu walioko katika local government wakaelewa mfumo wa stakabadhi ghalani sio wa kukusanya ushuru. Mfumo wa stakabadhi ghalani msingi wake ni price discovery. Mheshimiwa Spika, mfumo huu ulivyofanya vizuri kanda ya kusini, tumeupeleka katika baadhi ya maeneo mengine. Leo wakulima wa choroko katika wilaya ya Igunga wameuza choroko yao 1370 kijijini without any makato, kwa sababu tumetengeneza transparency na watu wameshindana. Yapo matatizo, yapo matatizo, na sisi katika mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Waziri ameshatoa maelekezo, tutakuwa na kikao kesho na wenzetu wa mkoa wa Dodoma kulimaliza tatizo liliyoko katika mkoa wa Dodoma la kuhusu stakabadhi ghalani. Msingi wa hatuwezi kutekeleza stakabadhi ghalani maeneo ambayo hayana miundombinu stahiki. Tumesema wazi, hivi ni vitu vya understanding. Tumeandika mabarua, tumetoa uelewa, na hii TMX sheria imepitishwa na bunge letu, Mheshimiwa Spika, la Commodity Market Exchange ni climax ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Mkulima ana aggregate katika primary level, na mimi Mheshimiwa Spika nimekuja humu ndani na karatasi ambazo tutazisambaza katika wilaya na mikoa, watu waelewe nini maana ya stakabadhi ghalani. Aggregation kuna primary market na secondary market. Nia yetu mkulima asiteseke katika jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nitaka niseme jambo hilo la mwisho ambalo nitaka nichangie Mheshimiwa Spika.
Hii ni kengele ya kwanza tu.
Okay. Asante. Mheshimiwa Spika, nataka nimalizie niseme mkulima wa nchi yetu na sisi serikalini na wenzetu, na haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mkulima asiteswe na zao lake. Sisi tunachokifanya ni kujenga mazingira, ni kujenga mazingira. Mtu wa kwanza anayesimamia usalama wa nchi yetu ni mkulima, kwa sababu anatuhakikishia 100% food security. Na sisi tulifungua mipaka makusudi ili value for money na value ya time ya mkulima aliyowekeza aweze kupata, na hatutoingilia bei, lakini hatutoruhusu mkulima akanyonywa. Hili jambo halitotokea. Kumejengwa hoja ya ushirika. Tunakiri Mheshimiwa Spika, ushirika una changamoto, na wala changamoto iliyoko Mheshimiwa Spika ni swala la tabia tu. Hakuna sheria inaweza kumbadilisha mwizi. Mnada umefanyika, fedha imelipwa, mtu anapotea na fedha. Hii ni swala la tabia tu, ni swala la hulka, na sisi tutawafunga, tunawakamata kila siku na tutaendelea kufanya namna hii. Hatuwezi kumfanya mkulima wa nchi hii akawa punching box, na hili jambo halitoruhusiwa. Mheshimiwa Spika, kuna changamoto ya COVID, ni kweli ipo, lakini kwetu sisi ni fursa. Mheshimiwa, kwenye hotuba imesemwa vizuri na Mheshimiwa Waziri kwamba mazao yetu ya chakula pamoja na kujipanga sisi kuhakikisha kwamba tunanunua zaidi ya tani 300,000 kwa ajili ya hifadhi zetu, lakini bado tutaruhusu trading kwa ajili ya wafanyabiashara wetu, wakulima wetu waweze kupata soko. Na sasa hivi CPB na NFRA na taasisi zetu zimeanza kununua mahindi, wataenda kushindana na mkulima. Mimi nitamshangaa mkulima wa Tanzania atakayeuza mahindi yake chini ya shilingi 500. Nitamshangaa sana. Wache tukashindane. Sisi serikali ni jukumu letu kuhifadhi, tunafanya jukumu letu la kuhifadhi, lakini hatutomzuia mkulima kuuza, lakini wakati huo tutalinda maslahi na usalama wa nchi. Mheshimiwa Spika, kuna hoja nyingi zimezungumzwa kuhusu budget. Mheshimiwa Spika, ni vizuri waheshimiwa wabunge wakafahamu fedha zinazoenda kwenye sekta ya kilimo ambazo ni off budget, zilizoko nje ya bajeti kwa kipindi cha miaka 4 ni zaidi ya trilioni 3.
Lakini fedha hizi, Mheshimiwa Spika, zinaenda wapi? Ndio nataka niwaambieni, ni lazima tukubali kwamba kuna upungufu wa fedha za kibajeti, lakini zipo fedha nyingi zinazoenda katika sekta ya kilimo. Kama wizara tumeamua kufanya nini? Kwanza tuna streamline hizi fedha zote ziende kutoa matokeo kwenye sekta ya kilimo. Mbili, tumeamua sasa hivi ndani ya wizara kuanza kutengeneza framework, shopping list. Development partner yoyote anayekuja kuwekeza katika sekta ya kilimo lazima iwe demand driven, sio mambo ya kukaa na kusema kwamba tunafanya semina elekezi. Toka tunapata uhuru, fedha za semina elekezi kwenye sekta ya kilimo zimekuwepo. Now is enough. Tunataka fedha za kilimo ziende moja kwa moja kumgusa mkulima na kuleta matokeo. Mheshimiwa Spika, tunao mpango wa ASDP2. Huu ndio guiding document na tumeelekeza development partner na wawekezaji wote waje, na sisi kama wizara tunatengeneza maelekezo ni wapi fedha ziende kuwekezwa. Hatutoruhusu fedha kwenda tena kwenye masuala ya semina na mafunzo. Tumeshafundishwa vya kutosha. Mheshimiwa Spika, ipo hoja ambayo ndani ya wizara sasa hivi tumeanza kuandaa maandiko. Nataka niombe waheshimiwa wabunge waelewe kwamba wataalamu wetu ndani ya wizara tumeanza kufanya kazi kubwa tatu. Moja, tunashauriana na wenzetu Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Fedha namna ya kuja na skimu na mfumo wa kikodi utakaoongoza sekta ya kilimo. Haiwezekani kila mwaka wa fedha tunakimbizana na Dr. Mpango, punguza hapa VAT, alafu tukirudi hatuoni matokeo. Tunatengeneza roadmap ya wizara, na hii ni study tunayoifanya ndani ya Wizara ya Kilimo kuja na tax structure kwa ajili ya agricultural sector ambayo itatuguide kwa kipindi cha miaka 5 mpaka miaka 10 ili tuweze kuona mwelekeo. Eneo jingine ambalo tunalifanyia kazi, Mheshimiwa Spika, ni financing ya agricultural sector. Mheshimiwa Spika, mfikirie mkulima aliyoko kule Njombe anayelima zao la parachichi. Akienda benki leo kukopa, na yupo mkulima mwenzetu mmoja yupo hapo wa zabibu, alikosa mkopo, waziri wa fedha amekosa mkopo. Leo mkulima anaenda kukopa benki, Mheshimiwa Spika, ili parachichi iweze kuvunwa ni ndani ya miaka 3. Benki inataka ianze kulipa interest ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja, aanze repayment. Haiwezekani. Tunakuja na study ya how to finance agricultural sector katika nchi yetu. Hii itatusaidia kuondoka kwenye matatizo. Tunayo matatizo ya mbegu, Mheshimiwa Spika. Katika bajeti yetu ASA na TARI tumetenga jumla ya bilioni 11, lakini zipo fedha ambazo ziko kwenye pipeline. Tunao mradi wa BMGF ambao tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kupeleka dola milioni 5 kwa ajili ya mbegu, lakini tunavutana na hawa wenzetu juu ya administrative funds. Asilimia 33 ya hii fedha inaenda kwenye utawala. Huu ndio mjadala unaendelea, tunaamini sio muda mrefu haya mambo tutayatatua. Ni dhamira ya wizara yetu sisi, na haya ndio maelekezo ambayo waziri wetu ametupa kuhakikisha tunajitegemea katika swala la mbegu. Mheshimiwa Spika, swala la mwisho ambalo nitaka niseme, maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kujenga ushirika. Hatuwezi kujenga ushirika wa kinyonyaji. Tutajenga ushirika utakaomsaidia mkulima, ushirika utakaompatia mkulima thamani ya jasho lake, na haya ndiyo maelekezo ya chama chetu. Mheshimiwa Spika, jana tumekuwa na watu wa kahawa. Msimu uliopita wametoa bei ya 1130 kule Kagera kwa ajili ya kahawa ya maganda, lakini ukitazama fedha ambazo zinaenda kwenye chama cha ushirika ambazo ni makato kutoka kwa mkulima kuanzia AMCOS mpaka chama kikuu ni bilioni 11. Tumekaa nao jana, tumewataka TADB wapunguze interest kutoka asilimia 12 mpaka asilimia 9. Hizi asilimia 3 zirudi kwenye bei ya mkulima, na vile vile kuwapunguza hawa KDCU na KCU bilioni 11 ambayo ni mapato wanayobaki nayo viongozi wa ushirika. Hizi fedha zote zitarudi kwa wakulima, na tunaamini mkulima wa Kagera mwaka kesho atapata kahawa bei yake sio chini ya 2500 mpaka shilingi 2700 ambayo itatokana na fedha zinazotokana na jasho lao. Tunapunguza interest rate kutoka TADB ili fedha hiyo ionekane kwa wakulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niseme kitu kimoja.
Dhamira yetu kama Wizara ya Kilimo ni kucommercialize sekta ya kilimo. Kilimo ni biashara na wakulima lazima wapate value yao. Nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Bashe.
Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante sana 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 kwa kutupatia vision hiyo ya Wizara ya Kilimo.